Katika dawati la habari hizi hapa ni habari kuu, ikiwa hii leo ni Disemba 8. Karibu sana tuweze kuzifahamu habari ambazo hii leo tumekusogezea. Kubwa katika kuadhimisha miaka 60 ya uhuru, Chama cha Mapinduzi CCM kimedai kufanikiwa kuboresha huduma za afya kwa jamii katika kipindi chote ambapo chama hicho kimepata ridhaa ya kuongoza taifa. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa chama hicho ndugu Daniel Chongolo amesema.
Kuna mambo mengi ambayo tunajivunia kama nchi na kama CCM ambayo kwa kipindi cha miaka 60 tumefanikisha au tumefanikiwa kuyatenda. Nitaanza kwenye eneo la afya. Wakati tunapata uhuru mwaka 61, 1961, nchi hii ilikuwa na idadi ya vituo vya kutolea huduma 1343 tu, na sasa viko 8537. Zahanati zimeongezeka kutoka 1236 kabla ya uhuru na sasa ziko 7242, sawa na zaidi ya ongezeko la zahanati 6000.
Waziri wa Nishati January Makamba amesema mradi wa ujenzi wa bwawa la kufua umeme wa Julius Nyerere utakamilika bila ongezeko la gharama za ujenzi kwa kuwa fedha zilizotolewa zinatosha.
Lakini tunaufanya kwa wakati, kwa gharama iliyopangwa na kwa weledi ambao utahakikisha usalama wa mradi huu na manufaa kwa Watanzania.
Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima ameruhusu ndugu zaidi ya mmoja kumhudumia mgonjwa hospitalini, akiondoa zuio katika baadhi ya vituo vya afya vilivyoruhusu mtu mmoja. Dr. Gwajima ametoa ruhusa hiyo alipotembelea hospitali ya rufaa ya Amana mapema leo, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake wa kuhamasisha watumishi wa umma kuweka mikakati ya kuzungumza na wateja ili kuboresha huduma za jamii.
Tengenezeni kadi za rangi fulani ambazo ni kama gate pass kwa ndugu wa fulani na fulani. Yaani mnakuwa mmeshakubaliana wenyewe, very simple, kwamba kwa ndugu wa mgonjwa huyu watakapopewa namba pale is allowable kuingia wawili, ili mimi wodini nikienda nikiwakuta wale watanyonyesha gate pass.
Kimataifa ni makamu wa rais wa Burundi Prosper Bazombanza amethibitisha taarifa za wafungwa 38 kufariki dunia na wengine 69 kujeruhiwa vibaya baada ya moto mkubwa kuteketeza gereza lenye watu wengi nchini humo.